Mwanangu, kiukweli kabisa ile video sifahamu kabisa mtandao.
Mm. Okay.
Fahamu kabisa kusambazwa na nani. Yaani unajua kuona mtandaoni ile video wakati kipindi ambacho yani unajua nilikuwa na chat na wewe mtu kawaida. Alafu ghafla alafu naongea naye kwenye WhatsApp, tuna chat, ikawa zinaingia notification simu yangu. Kaja kuona naona unajua vitu kama vile nini. Nikashangaa sana. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumuuliza Wema, mbona imekuwa hivi? Imekuwaje na hivi? Lakini naye pia alikuwa ameshaona, lakini kila mtu ambaye alikuwa anaona vitu alifahamu na mimi nisambaza. Ila mimi sikia nimesambaza ile video kabisa kabisa.
Okay,
Sijui chanzo cha ile video ni nini.
labda unamhisi mtu yote amesambaza video na ni video ile alikuwa nayo nani kati ya wewe na Wema?
Unasema?
Ile video alikuwa nayo nani kati ya wewe na Wema? Hello?
Yeah, zile video tunazo mimi na wewe moto.
Okay, so baada ya kusambaa hivi na Wema sasa nini kinaendelea kati yenu? Kuna Wema amemind.
Mind, mimi mwenyewe pia nimemind kwa sababu mimi imenishushia vitu vingi sana. Nilikuwa na mkataba na Oxfam, kampeni ambayo inafukuza umaskini kupitia kilimo. Ile video imeniathiri, imefika mbali sana. Unajua kitu kilivyo trend kimeenda mbali sana. Oxfam wamehusisha mkataba wangu, alafu kuna vitu vingi nimepoteza sana, nimelose respect. Yaani kwa muda mchache, muda lisaa moja, imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Nimepoteza bibi yangu amefariki kwa ile pressure na vile vitu kwa sababu alikuwa mtu ambaye kila siku mimi nilikuwa namficha chochote, kila akiniuliza kuhusu mambo ya Wema mimi nakataa na siwezi mtu yoyote.
Okay.
Na kwa sikuwahi kusema sehemu yoyote kama mimi niko na Wema mimi. Sijawahi kukubali kama mimi Wema natoka naye au mimi au nini. Sikutaka leo vitu vianze kuongelewa au chochote, sikukubali sehemu yoyote. Kwa hiyo pia ni kwa jana tu ile video kulink nimepoteza bibi yangu ambaye alikuwa anaumwa. Nimepoteza mkataba wangu wa Oxfam. Kuna watu kwenye maisha yangu wametoka kwa sababu ya hizo video. Kwa hiyo mimi yani imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana kuliko mtu mwingine yeyote.
Okay, bibi yako amekufa kwa sababu ya pressure hili swala ama
Ya, hili swali limshtua kwa sababu alikuwa anapiga simu kutoka Dubai, kutoka wapi, na yeye sio mtu wa mtandaoni sana.
ni Mtanzania amefia hapa Tanzania au Dubai?
Tanzania ni Mbezi Beach sana. Sijui kabisa hizo video zimeingia wapi, maana kiukweli mimi sijawahi kumpa mtu simu yangu hivi vitu, na sijawahi kuforward sehemu yoyote kwa sababu sikutaka kuforward sehemu yoyote hivi vitu.
Okay. Ile video labda kwa kawaida tu labda ni kwa nini mlirekodi labda?
Na hiyo swala mimi siwezi kuiongelea.
Okay. Okay, so mpaka sasa hivi bado mko kwenye mahusiano na Wema au hili swala linaweza likaletea moksha ukashindwa kuelewana kabisa?
Hiyo pesa siwezi kuliongelea. Unajua sasa likitokea wewe mwenyewe pia limwathiri, unajua mtu anafabika. Ana ndugu zake, ana watu wake wengi, kuna mkataba na kampuni, ana mikataba na kampuni kadhaa, kuna watu ambao wanashindana nao, watu wanaheshimu. Kwa hiyo sasa mimi pia yeye pia imemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kuna vitu vingi vimefanya kama vimefanya kidogo kiasi.